Mojawapo ya mambo ambayo tunatakiwa kupambana nayo sana sana katika maisha hapa duniani ni umaskini. Umaskini ni janga, umaskini haupendezi, umaskini hauvutii, umaskini sio kitu kizuri wala sio kitu cha kukumbatia wala kukientertain, ni kitu ambacho tunatakiwa tupambane nacho kila itwapo leo. Habari mpendwa wangu, karibu sana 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 kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, na kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha, mafanikio, tunaongelea masuala yanayohusu maendeleo. Kwa hivyo nikukaribishe sana sana sana. Kama ni mara yako ya kwanza unaona hii channel, tafadhali karibu sana. Naomba usubscribe na weka notifications on. Utakapokuwa umesikiliza hii video mpaka mwisho, tafadhali naomba uipe like, nipe comment yako, nitafurahi kuinteract na nyinyi na kupata mawazo yenu na kujua kama kuna kitu ambacho umejifunza. Na kukaribisha sana kwenye video ya leo bila kupoteza wakati. Wewe ambaye unarudi kwa mara nyingine tena, nikushukuru sana sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kujifunza kwa pamoja. Sasa leo nataka kuzungumzia kuhusu namna ambavyo unaweza kuondoa mtazamo wa kimaskini ili uweze kupata maendeleo katika maisha yako. Unajua kila kitu kinaanzia na mtazamo, kinaanzia na nini unaona kichwani mwako. Kama unaona umaskini ni kitu cha kawaida, ni hali ya kawaida, basi hautaona haja yoyote ya kujipa jitihada ya kuondokana na umaskini. Lakini kama utaona umaskini ni kitu kibaya ambacho unatakiwa kupambana nacho, basi utaona kwamba unao sababu ya kujitahidi kadiri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba unaishi maisha ambayo ni ya mafanikio, unaishi maisha ambayo ni ya tija, unaishi maisha ambayo utakuwa unaweza kujimudu wewe mwenyewe, familia yako, unaweza kumudu mahitaji ya msingi, chakula, malazi, matibabu, mavazi, unaweza kumudu kusomesha watoto wako, unaweza kumudu masuala mengine yote ya msingi na hata ziada. Kwa hiyo ninazungumzia kuhusu mtazamo kwa sababu wapo watu wengine wamebaki maskini sio kwa sababu hawana uwezo wa kutokuwa maskini, lakini ni kwa sababu ya mitizamo walionayo kwenye vichwa vyao. Na mitizamo huwa inaletwa au inasababishwa na mambo mengi. Inawezekana mtu kwenye maisha yake, familia yake alikokulia, ukoo wake mzima, amekuwa akiona mazingira ya kimaskini. Hajaona inspiration yoyote kutoka katika familia yake ya kumfanya aone kwamba inawezekana kujiondoa katika umaskini. Kwa hiyo na yeye amepokea umaskini na anaona ni kitu cha kawaida. Na sababu nyingine nyingi, wengine ni uvivu, uzembe, kutotaka kujishughulisha na kadhalika, na kuridhika na vitu vidogo. Kwa hiyo mtu anaamua kurelax, anaona ni sawa. Lakini tuko hapa kuambiana kwamba lazima tubadilishe mitazamo. Tukibadilisha mtazamo halafu tukachukua hatua, basi umaskini utaanza kutuondoka taratibu, tutaanza kujiweza, tutaanza kufika katika level za maendeleo, sio tena ya kujitoa kwenye umaskini, lakini level za maendeleo makubwa. Sasa hapa ninazo tips kama 10 hivi za kumsaidia mtu ambaye anahitaji kujiondoa katika mtazamo wa kimaskini ili aweze kupata maendeleo yake. Kitu cha kwanza ni lazima muhusika aweze kujiamini yeye mwenyewe. Ni lazima uweze kujiamini wewe mwenyewe. Anza kwa kujiamini wewe mwenyewe kwamba unaweza, unaweza ukapambana, unaweza ukafanikiwa, unaweza ukafanya kazi kwa bidii, unaweza ukajituma, unaweza ukaaminika na unaweza ukatoka hapo ulipo kwenye umaskini na ukapata maendeleo makubwa hata watu wakabaki wakikushangaa. Tunao mifano ya watu wengi sana ambao walitoka katika mazingira ya kimaskini lakini wakapata mafanikio makubwa na wakawazidi hata wale ambao walitoka katika mazingira mazuri au walitoka katika mazingira ya fursa mbalimbali ambazo ziliwawezesha na wao kuweza kupata mafanikio. Kwa anza kwa kujiamini. Lakini kitu cha pili, tambua fursa ambazo zinakuzunguka.
Tambua fursa ambazo zinakuzunguka. Angalia katika mazingira yako. Inawezekana hujasoma sana, unaona kwamba labda au unaamini kwamba ningekuwa nimesoma, nimesomeshwa, ningekuwa nina elimu kubwa, ingekuwa hivi na hivi. Hauna elimu kubwa, una elimu ya wastani. Angalia katika mazingira yako hayo hayo ya elimu ya wastani. Kama una nguvu mwilini, tumia nguvu zako. Kama unani, tafuta fursa ambazo unaona kwa mazingira yako, uwezo wako, akili yako, unaweza ukazitumia hizo fursa kuweza kuanza kutoka katika umaskini. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni muhimu katika kuanza kubadilisha mtazamo na kutoka katika hii fikra ya mtazamo wa kimaskini ni kuacha kulalamika na kuanza kuchukua hatua. Watu wengi sana ambao wana mtizamo wa kimaskini wanapenda kulalamika kwa sababu wanaangalia kile ambacho hawana. Kwa atalalamikia kwamba mimi ningezaliwa katika familia nzuri, ningezaliwa hivi, ingekuwa baba yangu amenisomesha, ingekuwa hivi na hivi. Hivyo vyote havijawa. Lakini tunataka sasa wewe utoke katika hiyo mitizamo. Kwa hiyo acha kulalamika, chukua hatua. Acha kulalamika, chukua hatua. Yaliyotokea yashatokea, yaliyokuwa yameshakuwa, mazingira uliyopitia umeshapitia. Lakini sasa tunataka utoke hapo ili uweze kupiga tena hatua nyingine ya juu zaidi na uweze sasa kuanza kujiletea maendeleo yako wewe mwenyewe. Kitu cha tano, cha nne cha tano ni kujikita katika kuangalia yanayowezekana na sio kinyume chake. Kama nilivyosema, badala ya kuendelea kulaumu, angalia nini kinawezekana katika mazingira yangu, nini nifanye, naamua kuanza kukifanya. Mwisho wa siku sio kuangalia tu, ni kuamua na kisha kutekeleza. Watu wengi wanaona kwamba natakiwa nifanye hiki lakini hafanyi. Mwisho wa siku inabaki ni hadithi, inakuwa utekelezaji hakuna. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia yale yanayowezekana na kuachana na yale yasiyowezekana na kuchukua hatua kwa yale yanayowezekana katika kuyafanyia kazi. Kitu kingine ni kutazama kutokufanikiwa kama sehemu ya kujifunza. Kuna mwingine unaweza kukuta amejaribu mara moja, mara mbili, anaona bado hajafanikiwa. Mara mbili, mara tatu, mara nne, bado hajafanikiwa. Hasa zile nyakati ambazo mtu unakuwa umefeli katika jambo fulani, zichukulie kama sehemu ya kujifunza na sio sehemu ya kukata tamaa au kuona kwamba haitawezekana tena. Angalia kwamba ni nini ambacho kilikukwamisha, fanya marekebisho, halafu anza tena. Kitu kingine ni kutathmini watu wanaokuzunguka na mchango wao kwako. Kuna watu wanaweza kuwa wanakuzunguka lakini kazi yao ni kukukatisha tamaa, ni kukukebehi, ni kukudhihaki na ni kuzidi kukufanya uwe na mtizamo wa kimaskini. Hawakuletei changamoto ya aina yoyote ya kukufanya wewe uweze kutamani kupambana na umaskini na kujipatia maendeleo yako makubwa. Kwa hiyo angalia kama kuna watu ambao wanakuzunguka kazi yao ni kuongea mambo yani ambayo hayana mchango wowote chanya katika kukunyanyua, basi ni wakati wa kuhakikisha kwamba unaachana na watu kama hao, unajiweka kando na watu kama hao, unaangalia watu ambao unaweza wakakupa changamoto ya kimaendeleo na kukubadilisha mtizamo na kukufanya uone kwamba mambo yanawezekana. Lakini njia nyingine sasa ya nane, ya saba ya kujiondosha katika mtizamo wa kimaskini ni kufuta yale mambo yote mabaya ambayo umeaminishwa kwamba wewe huwezi. Kwa sababu unajua katika makuzi yetu, katika malezi yetu, kuna wengine wazazi kwa madhaifu yao, mapungufu yao, walezi kwa madhaifu yao na mapungufu yao, unakuta walimwaminisha mtoto kwamba yeye ni mjinga, yeye hawezi, yeye hatakuja kufanikiwa. Maneno mengi mabaya sana ambayo ameambiwa kwa miaka mingi na yamemjenga kweli katika kuamini kwamba yeye hawezi, kwamba yeye hastahili kufanikiwa na kwamba yeye hatakuja kufanikiwa au hatakuja kuwa bora katika jambo lolote lile. Sasa ili kubadilisha mtazamo huu wa kimaskini na mtazamo huu mbaya, ni lazima wewe mwenyewe upambane na nafsi yako katika kujiambia hapana, wale hawakuwa sahihi, na huu sasa ni wakati wangu mimi wa kuwaonyesha kwamba ninaweza kutoka katika zile fikra ambazo wao waliniaminisha au ambazo wao ndio wanaamini juu yangu mimi.
Nitapambana ili niweze kuwaonyesha kwamba ninaweza na kwamba walikosea katika kunidharau, kunishusha na kuniona kwamba sifai. So hilo ni jambo la saba. Lakini jambo la nane ni muhimu katika kujinasua kwenye huu umaskini na kubadilisha mtazamo. Usipende sana kusimulia mipango yako kwa watu, hasa kabla haijakamilika. Nataka kufanya hiki, nataka kufanya kile, nina mpango huu, nina mpango ule. Mipango inaweza kuwa mizuri, lakini ikakutana na watu ambao sio wazuri, aidha kwa makusudi wakaamua kukatisha tamaa, au kwa wao mitazamo yao finyu pia ya kimaskini, wakaona ni mambo ambayo hayawezekani, wakaanza kukulisha maneno ambayo hayafai, na mwisho wa siku ukajikuta unakata tamaa katika jambo ambalo ungeweza kulifanya la kuendelea kujinasua katika umaskini. Kwa hiyo usisimulie mipango yako, wewe kuwa mtu wa vitendo zaidi. Umepanga hiki, fanya, kwa sababu unafanya kwa ajili yako. So njia nyingine ya kuweza kujiondosha katika mtazamo huu wa kimaskini ni kwamba unatakiwa uanze kujiaminisha kwamba mtu yoyote anaweza kufanikiwa, ikiwemo wewe mwenyewe, tena katika viwango vya juu. Unaweza kufanikiwa ikiwemo wewe mwenyewe, tena katika viwango vya juu. Lakini pia unahitaji kwa dhati uuchukie umaskini kutoka moyoni mwako. Kwanza ujue kwamba mtu yoyote anaweza kufanikiwa, ikiwemo wewe pia. Kwa hiyo usione mafanikio ni ya kina watu fulani tu au ambao wametokea katika mazingira fulani tu au ambayo hivi na hivi. Ondoa hizo sababu zote. Jiangalie wewe kama wewe sasa, alafu uanzie hapo ulipo katika kusonga mbele, kupambana, kuhakikisha kwamba unaondokana na umaskini, unapata maendeleo. Na hapa tunataka si maendeleo ya wastani, ni maendeleo makubwa ambayo kweli yanaweza kupigiwa mfano kwamba fulani amefanikiwa hata katika mazingira haya, lakini ameweza kupambana na akafanikiwa. Uuchukie umaskini. Umaskini ndugu zangu sio kitu kizuri kama nilivyosema awali. Umaskini sio kitu cha kufurahisha. Kuna watu wanafariki kutokana na kukosa hela ya kununua dawa. Sasa hapo hatuwezi kusema kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu huyu mtu afariki, ila tunasema ni mpango wa umaskini ndio uliosababisha mpaka jambo hilo likatokea. Kuna dawa ambazo ni za gharama sana au matibabu ambayo ni ya gharama sana, lakini kuna yale matibabu ambayo ni ya wastani tu, lakini mtu anashindwa kumudu, familia nzima inajichanga lakini inashindwa kumudu, labda 100,000 200,000 ya mtu aweze kufanyia operation inashindikana kabisa. Sasa kuhangaika, kuchelewa chelewa, unakuta mgonjwa tayari hali yake inazidi kuwa mbaya na pengine hata kupoteza maisha. Kwa lazima tuutizame umaskini katika kuuchukia kweli kweli, na si kuishia kuuchukia tu, ni kuchukua hatua za kupambana nao ili mwisho wa siku tuweze kujihakikishia kwamba tunaweza kumudu mahitaji yetu yale ya kawaida walau, tukiachana na vitu vya ziada au vya kianasa, labda tuseme tuchukulie yale mahitaji ya msingi ya kawaida, tuseme kwamba ni lazima tuwe katika nafasi ya kuweza kuyamudu, na huko ndio kupambana na umaskini kwenyewe. Ninakushukuru sana mpendwa wangu kwa kutizama hii video mpaka hapa mwisho. Ninaamini utakuwa umejifunza kitu kizuri sana. Naomba ushare na mimi hapo kwenye comment kama umejifunza, na mpaka kwenye video nyingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio, na ninaomba muendelee kusupport hii channel ili niweze kutengeneza video nyingi zaidi za mafunzo ya maisha. Nawashukuru.